Mkoa wetu wa Mwanza, Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake hiki cha miaka 4 ameleta jumla ya trilioni 5.6 kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Trilioni 5.9 ni pesa ambazo hata mimi sijui zinaweza zikafananaje, au ukizipanga noti moja moja sijui zinaweza kufika hata Japani, sijui. Ni hela ambazo ni nyingi, lakini ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea kwenye mkoa wetu kwa upendo wake na mkoa wetu wa Mwanza. Fedha zile zimefanya kazi mbalimbali ikiwemo na miradi ya maendeleo ambayo Dr. Kiswaga ataisema, lakini na miundombinu yote imekuja kutekelezwa. Lakini kuna miradi ambayo ilikuwa inaendelea amekuja kuimalizia. Tukianzia na daraja la Kigongo Busisi. Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anapokea kijiti cha kuongoza hii serikali ya awamu ya sita, sote tunatambua kilikuwa ni kipindi cha majonzi, lakini pia tulikuwa kwenye janga kubwa la corona. Utaona ni namna gani mama huyu alivyokuwa shupavu, kaipokea nchi kwenye majonzi, lakini pia tulikuwa tuko kwenye lockdown, hatuwezi kutoka. Lakini nyewe wenyewe ni mashahidi, wakati siku ile anaapa kuanza kuongoza hii nchi, alimalizia hotuba yake kwa kusema maneno, kazi iendelee. Nadhani mimi na nyie ni mashahidi. Je, kazi imeendelea haijaendelea? Daraja lile lilikuwa 25%, lakini sasa daraja limekamilika na lenye gharama ya bilioni 716. Sasa ukiangalia bilioni 719, 16 ukitoa 25%, zaidi ya bilioni 500 kwenye kipindi chake ameleta kumalizia lile daraja. Dr. Samia oye! Daraja lile refu lenye urefu wa kilomita 3. Nyewe wenyewe ni mashahidi, pale tulikuwa tukikaa zaidi ya masaa 3 au kutwa nzima ili uvuke pale. Sasa hivi ni dakika 5 umepita, unaendelea na safari zako. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Wasafirishaji sasa hivi wanasema, wanakuja kwangu wanasema, mwenyekiti, sisi tulikuwa tunafanya kwa wiki tripu moja kuja kuchukua bidhaa Mwanza na kurudi Geita na Bukoba. Sasa hivi tunakuja asubuhi na tunarudi. Kwa hiyo mapato pia yameongezeka, uchumi umeongezeka. Kwa hiyo ni daraja ambalo limekuja kutukomboa kiuchumi, lakini pia ni utalii, kwa sababu ni daraja ambalo halipo Afrika Mashariki na Kati, ndo daraja nambari 1. Yote haya ni mambo makubwa ambayo ametufanyia Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini si hivyo tu, tunayo meli kubwa, meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Meli ile ina urefu wa mita 96, ni kama uwanja wa mpira. Ishiwanja cha mpira ngo mshimanire. Hii meli lolobole huwayo mwebona nakamo. Ishiwanja cha mpira irenganelire geko. Alafu uko mwigolya sawa na gorofi inde. Eyene yo meli norokisiwa. Emeli yene wele wochaba muno 1200 na miligotani 400. Na yenyewe sasa hivi iko kwenye 99% na muda wowote itakamilika, itaanza kufanya kazi. Haya yote ni mambo makubwa ambayo yamefanyika kwenye mkoa wetu wa Mwanza.
Kwenye chama kile naomba niseme kilikuwa kinaitwa Chadema. Mimi Shani nilikuwa mjumbe wa kamati tendaji wilaya Ilemela. Pia nilikuwa ni mkufunzi, mshauri, natembea kwenye majimbo yenu huku. Nimekuja sana huku. Nilikuwa nakuja kutoa elimu mbalimbali, lakini pasipo kujua kichwani kwangu kwamba nilikuwa nakuja kuwajaza uongo. CCM oye! Wakina mama mpo? Sisi wakina mama tunazaa tena kwa uchungu. Sasa basi mimi nina jambo la kuambia. Ukiwa kule kuna uongo mwingi sana tunawajaza watoto wenu. Kuna uongo mwingi sana tunawaambia. Hivi ni kweli mimi naweza nikasimama hapa jukwaani nikasema CCM haijafanya kitu? Na wewe ukanielewa kabisa. Nikakwambia CCM haijafanya kitu. Hii nchi sijui nchi tajiri sana, maneno yao. Sasa Unajiuliza. Sasa anakuja mamangu na kushawishi kwamba CCM haijafanya kitu. Jamani, miaka 5, 10, 15 iliyopita inafanana na sasa hivi kwenye nchi yetu. Barabara zinapitika, si ndio? Huduma za afya ziko vizuri, si ndio? Wakina mama tumetua ndoo chini, si ndio? Tulikuwa tunagombana hadi na ndoa zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini sasa hivi sio kule tulikotoka. Ifike wakati tu wa kweli. Sasa hivi wanajikuta wanashawishi watoto, wanawashawishi watu wenye umri kuanzia miaka 18 eti usiende kupiga kura. Jamani, uchaguzi ni takwa la kikatiba. Yaani hata leo hii serikali ya CCM ambayo tumeshika madaraka tungesema tuwasikilize wale tusifanye uchaguzi, tungekuwa tumevunja katiba ya nchi hii.
Mimi kwa umri wa miaka 16 iliyopita nilikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, lakini nimekuja kugundua nilichelewa. Nimetumia umri wangu huo na mpaka naondoka tarehe 2 ya mwezi wa 5 nilikuwa katibu mwenezi wa Chadema wa kanda ya Victoria yenye mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera wa chama kile. Sifa kuu mbili za kuwa upinzani. Sifa ya kwanza ni kuwa mbishi. Sifa ya pili ni kuwa mwongo. Yaani mpinzani asivyokuwa na aibu, anaweza kuja hapa leo Magu akawaambia CCM haijafanya cho. Huyo si ni wa kupimwa? Huyo si ni wa kupimwa? Katika nchi yetu leo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi ukayazungumza maendeleo ya nchi hii bila kukitaja Chama cha Mapinduzi.
Mimi ni Muhaya, natoka mkoa wa Kagera. Waliokuwepo mwaka 66 MV Bukoba ilizama, lakini leo serikali ya CCM imetengeneza meli kubwa nzuri inayoitwa Hapa Kazi Tu. Ni serikali ya chama.
Makofi mengi sana.
Leo CCM hii tunafanya biashara, watu wa Mwanza, mkoa wa Mwanza unalishwa chakula kikubwa kingi sana kinatoka mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera huo leo limetengenezwa daraja kubwa zuri sana, yaani hata kama umesinzia unajikuta umevuka ziwa Victoria, uko ndani ya mkoa wa Kagera. CCM